Mtazamaji wa Wapo TV pamoja na unayesikia kupitia Wapo Radio FM na mitandao yetu ya kijamii YouTube na Facebook, tuko hewani hapa na mgeni wetu ambaye tumetangaza habari zake wiki hii nzima kutoka Afrika Kusini. Yeye ni Dr. Victor Phume, mhubiri, mwanamuziki aliyebobea, mhandisi wa mitambo ya television na radio na mmiliki wa vyombo vya habari vya television na radio, lakini pia mdhamini wa waandishi wa vitabu. Tumekuwa na neema kuwa naye hapa studio na nimepata neema ya kumhoji mimi mwenyewe kwa sababu nimeshangaa kwamba tunafanana katika mambo mengi. Kiumri tumepishana mwaka mmoja, alafu kuokoka tumeokoka wakati mmoja, alafu imekuwa ni ajabu kwamba wote tunamiliki vyombo vya habari. Basi aliponisimulia habari zake nikashangaa kwamba Mungu ana kazi kubwa anayofanya hapa duniani. Baada ya kusema hayo, yeye ni mwenyeji wa Afrika Kusini, lakini ana asili huko nyuma huko ya Uyahudi, na atajieleza yeye mwenyewe akipata nafasi ya kuyasema hayo, lakini tuna neema ya kuwa naye. Nimemsikiliza, ana vitu. Sasa naomba sasa, fungua macho, Wapo Radio, fungua masikio, tuweze kumsikiliza mgeni wetu ambaye Mungu amemleta kwetu, na mtafsiri wangu ambaye mnamjua Paulo, ambaye atakuwa anamtafsiria yeye, kwa sababu yeye anazungumza Kimombo na huyu anataka usikie kila kitu ambacho anakisema. Karibu sana, tuanze mahojiano yetu na mgeni wetu Dr. my brother, man of God, Dr. Victor Phume from South Africa. Glad to have you in our studio, WAPO TV and WAPO Radio Studios. Thank you very much for taking your time coming far from South Africa to Tanzania for the first time. And I'm so happy that you have just visited me and you had time to discuss since yesterday.
Yes. Yes.
And the people now are eager to hear from you. Who are you? What do you do? Why are you here in Tanzania?
Yeah, yes.
Please, first tell us about yourself.
Bishop Sylvester Gamanywa.
Gamanywa.
Askofu Sylvester Gamanywa.
Very well pronounced.
Asante.
Ah, asante.
Thank you very much for having me in your studio. It's such a blessing.
Asante kwa kuwa pamoja na mimi hapa katika studio, ni baraka kubwa sana.
And I thank God to meet a man like you who has
Namshukuru Mungu kwa kukutana na mtu kama wewe, mtu wa Mungu ambaye una roho ya unyenyekevu
a contrite spirit and a penitent heart.
na moyo mzuri.
And I want to thank you for your family. I've met your children yesterday.
Napenda kuwashukuru familia yako, nimewaona watoto wako, mke wako na washirika wa kanisa lako.
I met your wife and some members of the church. And also thank Bishop Mbewe from Malawi to introduce me to you.
Namshukuru pia Askofu Mbewe kutoka Malawi aliyenitambulisha kwako.
Yeah. Yes. Dr. Victor Tuwani Phume from South Africa.
Jina langu ni Dr. Victor Tuwani Phume kutoka Afrika ya Kusini.
I'm a child of God.
Ni mtoto wa Mungu.
I've accepted the Lord Jesus as my Savior
Nimempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wangu mwaka 1982 katika kanisa la Kipentekoste,
in 1982 and from a Pentecostal church. And that happened in Assemblies of God.
na hilo lilitokea katika kanisa la Assemblies of God.
I'm also a businessman.
Lakini pia ni mfanyabiashara.
I own two television stations in South Africa that are on DSTV.
Ninamiliki studio za TV mbili huko Afrika Kusini. Niko kwenye DSTV.
And I also have two radio stations.
Pia nina radio station mbili.
So me and you, we have some similarities.
Yeah.
Kwa mimi na wewe tuna vitu tunavyofanana.
And that's why I believe that God is going to use us in a very big way
Na ninaamini kwamba Mungu anakwenda kutumia kwa njia kubwa sana kwenda kuzifikia watu.
to reach souls. You know, when you told me about the vision that God has bestowed upon you,
Uliponiambia kuhusu maono ambayo Mungu amekuwekea,
it's one of the things that made me to come to this country.
ndio kilichonifanya mimi nije katika taifa hili.
No one has ever said something like that to me.
Hakuna mtu aliyewahi kusema kitu cha namna hiyo kwangu.
We always talk about fulfilling the Great Commission
Tumekuwa tukiongelea kuhusu kuleta watu kwa Yesu
from Matthew 28, when God said, go into the world and teach all nations.
katika Mathayo 28 kwamba nendeni ulimwenguni kote mkawafanye wanafunzi,
But the vision of 1 billion disciples,
lakini maono ya kuleta wanafunzi bilioni 1,
it's a vision of high end.
hayo ni maono yaliyo katika viwango vya juu sana,
And I'm here to embrace that vision.
na niko hapa kuikumbatia hayo maono.
Amen. Amen.
Well, I've also come here to look at your television stations
Lakini pia nimekuja kuangalia kituo chako cha TV na kituo cha redio,
and the radio stations. I've seen them yesterday, and to see how can we help as South Africans.
na ningeona ni jinsi gani tungeweza kusaidia sisi kama watu wa Afrika ya Kusini.
I have an organization
Nina taasisi
called Alkebulan,
hiyo, taasisi inaitwa
Alkebulan Connect.
Alkebulan Connect.
The objective or the goal of Alkebulan Connect
Kazi yake kubwa hii Alkebulan Connect
is to syncopate broadcasters in Africa,
ni kuwaunganisha wote
connect broadcasters in Africa
wanaorusha vipindi
to share content among themselves.
ili wapate kuchukua vitu yale maudhui na kushirikiana, kushirikisha.
Because to aggregate content, to create content, is very expensive.
Kutengeneza maudhui ni gharama kubwa sana.
So if we share content,
Kama tunachukua yale maudhui tunashirikiana, tunashirikishana.
like if you can send me content in your language,
Kama utaniletea maudhui kwa kupitia lugha yako
and that content is subtitled,
na kama hayo maudhui yamewekwa vizuri katika vipengele,
it will really benefit our people in South Africa and other countries.
yanaweza kusaidia watu wa Afrika ya Kusini na mataifa mengine.
The language that you are speaking, is it Swahili?
Yeah, Swahili.
Lugha mnayoongea ni Kiswahili.
Yeah, so we do have people in South Africa who came from here, who are staying in South Africa, who know Swahili.
Yeah.
Tuna watu ambao wametokea katika nchi hii ambao wanajua Kiswahili na wako kule Afrika ya Kusini.
And as we're talking right now, I know I'm going to take this program with me to South Africa, and people will really be blessed to watch it on my television station. Yes.
Najua programu hii pia nitaichukua, nitaipeleka South Africa na kuna watu wataifurahia sana kule.
So that is the aim of Alkebulan Connect.
Na hiyo ndo sababu kubwa ya Alkebulan Connect,
Working with all television stations in Africa,
kufanya kazi na vituo vyote vya studio vya TV, kushirikishana maudhui.
sharing content, sharing all content. We also have the Alkebulan Authors Platform.
Pia tuna Alkebulan jukwaa la waandishi.
Authors Platform. We have so many authors in this continent, Bishop,
Tuna waandishi wengi wa vitabu katika bara hili la Afrika,
and our authors are neglected.
na waandishi wetu ni kama wametelekezwa.
I'm one of the authors also who has written 19 books.
Mimi ni mwandishi ambaye nimeandika vitabu 19
And we are failing to sell our books
na tunashindwa kuuza vitabu vyetu kwa watu wetu wenyewe.
to our own people. Africa is buying books from outside,
Afrika wananunua vitabu kutoka nje ya Afrika,
and people from outside come and write about us,
na watu kutoka nje wanakuja kuandika kuhusu sisi
who don't even know how to say Asante.
Nani atajua hata kama tunasema asante?
But they want to come and write stories about us.
Lakini wanataka kuja kuandika story kuhusu sisi.
So the objective of Alkebulan Authors Platform is to empower authors to benefit financially from their literary work.
Mojawapo ya kazi ya Alkebulan ni kuwawezesha waandishi waweze kupata faida kwa kupitia kazi ya uandishi wao.
Authors are of supreme importance in society.
Waandishi wana sehemu kubwa sana katika jamii.
Without authors,
Bila waandishi
there will be no teachers.
hakutakuwa na walimu.
Without authors, there will be no students.
Bila waandishi hakutakuwa na wanafunzi.
Without authors, there will be no schools.
Bila waandishi hakutakuwa na shule.
So it's very important that we look into helping our authors in Africa.
Kwa hiyo ni muhimu sana tuangalie jinsi ya kuwasaidia waandishi wetu hapa barani Afrika.
All the television stations in Africa who are members of the Alkebulan, we have agreed.
Washiriki wote ambao ni memba wa Alkebulan katika nyanja ya TV,
We have agreed that we will promote our authors on our television stations for free.
kwamba sisi tutaenda kuwapromote waandishi wetu bure katika vyombo vyetu vya habari.
Yesterday, I spoke to Bishop Sylvester
Jana niliongea na Askofu Sylvester Gamanywa.
Gamanywa. I said to him, I asked him, I said, do you agree that we can promote authors? He said, my brother, we are going to do it.
Nilimuuliza akasema, unakubaliana kwamba tuendelee kuwapromoti waandishi? Akasema ndiyo, tutafanya hivyo.
So I want to say to authors here in Tanzania,
Kwa hiyo ningependa kuwaambia waandishi walioko hapa Tanzania
our bishop is ready to promote your book for free.
kwamba askofu yuko tayari kupromoti vitabu vyenu bure.
And not only on this platform, on other platforms also in Africa, we will take your clip. All you are supposed to do is to take your phone and record yourself talking about your book for not more than 3 minutes.
Na pia tutaweka jukwaa ambao tutakuwa tukifanya promotion, ambao tutaomba nyie ambao ni waandishi mtengeneze video ambayo si zaidi ya dakika 3 ukielezea kuhusu kitabu chako.
And you send that video on the number which is on the screen, the number which is locally here on this television station.
Na utatuma hiyo video katika namba unayoiona hapo chini inapita, ambayo ni namba ya TV hii hapa tunayoongelea sasa hivi.
So this is the mission that I have, but I am more of a preacher.
Hiyo ndio mission nilionayo, lakini pia mimi ni mhubiri zaidi mimi ni mhubiri.
Tomorrow I will be preaching for Bishop Sylvester Gamanywa.
Na kesho nitakuwa nikihubiri kwa Askofu Sylvester Gamanywa.
And I will be talking about Jesus.
Na nitakuwa naongelea kuhusu Yesu.
Nkosi Yesu Wanga, Yesu Wanga.
Yeah.
So I'm inviting you to come tomorrow and
Kwa hiyo ninawaalika mje kesho
to fellowship with us. You know the church of Bishop Sylvester. You know where it is.
ili mje kushiriki ibada pamoja nasi. Mnajua kanisa lake lilipo.
And this is really a blessing to come to Tanzania and talk about God who has created the heavens and the earth.
Hii ni baraka sana kuja Tanzania na kumwongelea Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi na dunia,
And talk about this God who's not bound by legalities of time.
na kumwongelea Mungu huyo ambaye hazuiliwi na muda au wakati,
And talk about this Jesus.
na kumwongelea huyu Yesu.
And there has never been a time when Jesus did not exist.
Na hakuna muda wowote ambapo Yesu hakuwepo.
In the past eternity, he was with God.
Huko kipindi cha nyuma kabla alikuwa na Mungu.
Before man was brought into being, he was with God.
Hata kabla mwanadamu hajaumbwa alikuwepo, alikuwa na Mungu.
And before the beginning began to begin,
Na kabla mwanzo haujaanza kuwa mwanzo na haukuanza, haujaanza,
na kwanza, he was with God.
alikuwa na Mungu.
So I am so blessed to be here. It's for the first time.
Na ninabarikiwa kwa mara ya kwanza,
And the bishop welcomed me.
na askofu amenikaribisha,
And the food is so good.
na chakula cha ni kizuri sana.
He gave me a plate. I wanted another plate and I was scared to ask for another plate because the food is organic.
Nilikula sahani ya kwanza nikaogopa kuomba nipewe na sahani nyingine kwa sababu kama niliona aibu.
The food is so organic, Bishop, that we don't really have a lot of organic food in South Africa, but the food that I ate yesterday with you, you saw I finished the plate and you were watching.
Chakula chenu ni kizuri sana, kilikuwa ni chakula cha asili. Unajua kule kwetu Afrika ya Kusini hatuna chakula cha asili. Vyakula vingi kule ni vya kusindikwa.
Yes, and also I am inviting Bishop to come to South Africa.
Lakini pia ninamwalika askofu kuja Afrika ya Kusini
Because he's an anointed man of God and his ministry is amazing.
kwa sababu amepakwa mafuta na Mungu na huduma yake ni nzuri sana.
And the things that I've seen here, it shows that really he is called of God.
Na vitu vyote nilivyoviona hapa inanionyesha kwamba Mungu kweli amemuita.
There's a time when Nicodemus went to Jesus by night.
Na kuna wakati ambapo Nikodemo alikwenda kumwona Yesu wakati wa usiku.
And he said, we know that thou art the teacher sent by God.
Na akasema tunajua kwamba wewe ni mwalimu ambaye umetumwa na Mungu
He said, because of the things that you do.
kutokana na vitu unavyovifanya.
And I know that Bishop is called by God because of the things that I see.
Na ninajua kwamba askofu ameitwa na Mungu kwa sababu ya vitu anavyovifanya.
And I must thank you so much, Bishop.
Na ningependa kukushukuru sana baba askofu.
Very honored.
Yes.
Very honored.
Yeah.
Mtazamaji wa Wapo TV na msikilizaji wa Wapo Radio, huo ulikuwa ni utambulisho wa mgeni wetu. Amefanya mengi sana na ameeleza kwa ujumla karibu mambo yote ambayo ningemuuliza maswali. Na kwa sababu yuko hapa studio, amesema habari za kuwafadhili, kuwawezesha waandishi wetu wa vitabu hapa Tanzania kwa kuvitangaza bure bila malipo. Hiyo ni ushawishi alionishawishi mimi na nimeukubali huo ushawishi. Kwa hiyo kwanza, waandishi wote wa vitabu Tanzania mnaotazama kupitia vyombo hivi, radio na television, vitabu kama vimedoda au havijulikani, sasa Mungu amewajilia. Ni wakati sasa wa vitabu hivyo kuuzika, lakini sio kuuzika tu, tupate. Mimi pia ni mwandishi wa vitabu zaidi ya 15, vyangu vinadoda kwa sababu havitangazwi. Sasa tumepata mtandao mkubwa wa kutangaza vitabu duniani, na huyu ni mtume ametumwa na Mungu Tanzania. Tufuatilie pia mahojiano haya na mjulishe na mwingine kama hajaungana na sisi. Back to you, my friend. I was just letting my people know, summarizing what you have just said, measuring on the promoting the authors.
Yeah. Yeah. Yes.
Now the market for the books is now open, and we are ready to promote those books, not just here, but extending the opportunity that you are giving us in your media in South Africa.
Yes. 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 Yeah, to promote those books, yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
That was the summary that I gave.
Yeah. Yes.
Now, back to you.
Yes. We have members, television stations who are members of the Alkebulan Authors Platform. I traveled extensively.
Tuna washirika ambao wako katika hiyo jukwaa letu la Alkebulan ambao tunasafiri.
We have over 20 television stations who are now members of,
Tuna zaidi ya vituo 20 vya televisheni ambavyo ni washirika wa Alkebulan,
and we are praying for more television stations to come on board.
na tunaomba kwa television station vituo vingine vingi zaidi vije vijiunge pamoja nasi.
Yes, we've got television stations from Nigeria,
Kuna TV kutoka Nigeria,
television station from Uganda,
tunazo kutoka Uganda, kutoka Ghana,
from Ghana, from Tanzania now, from South Africa, Malawi, Zambia, and other countries.
kutoka Tanzania sasa, kutoka Afrika ya Kusini, Malawi, Zambia na mataifa mengineyo.
So these television stations who are members, the objective, as we spoke about, the Alkebulan Authors Platform, and when you look at the word Alkebulan, then somebody out there will say, but what is this Alkebulan? If you look at your Kemetic history of Africa, the name Alkebulan means the Garden of Eden. It also means the home of humankind. It's on the public domain. You can check it on your Google and type Alkebulan, A-L-K-E-N, Bulan, B-U-N.
Alkebulan anasema inatokana na chimbuko ambalo ni asili ya mwanadamu pale katika bustani ya Eden. Katika chimbuko hilo ndio lililoletea kuanzisha taasisi ya jukwaa ambalo limechukua hizi vituo vya television katika kusababisha hili jambo.
Yes. So authors, as I said, we have so many authors in this continent.
Waandishi tunao wengi katika bara hili, bara letu.
Yeah. We want to raise authors to be millionaires.
Tunataka tuwanyanyue waandishi wawe mamilionea.
Yes. Well, authors, as authors, we are accustomed to giving books to friends for free. We give books,
Waandishi kawaida tunatoa vitabu bure,
we give to relatives for free.
tunawapa ndugu zetu bure,
We even give books to people that we do not know for free,
na wakati mwingine tunatoa vitabu kwa watu tusiowajua bure.
which is not wrong,
Sio jambo baya,
because we do not have the people who are buying books from us.
kwa sababu hatuna watu wanaotaka kununua vitabu kutoka kwetu.
The business, the market is so small.
Soko ni dogo sana.
Why is the market small when Africa comprises 1.3 billion people?
Kwa nini tuseme soko ni dogo wakati Afrika tuna zaidi ya watu bilioni 1.3?
It's because people do not know.
Ni kwa sababu watu hawafahamu.
There is a saying that says,
Na kuna msemo unaosema
business without advertisement
biashara bila matangazo
is like winking at a cow in the dark.
ni kama kumminyia kijicho ng'ombe gizani,
And that cow does not know what you do.
na huyo ng'ombe hajui ni nini unafanya.
So it is for this reason that we have brought two precision tools
Na ni kwa sababu hii tumeleta vitu vikuu viwili thabiti
to promote our authors.
kuweza kuwapromoti waandishi wetu.
We said we will use television station for free
Tulisema kwamba tutatumia vituo vya TV bure.
because I'm speaking in English right now because of authors.
Sasa hivi ninaongea kwa Kiingereza kutokana na waandishi.
And if there were no authors, we would not have the Bible.
Na kama tusingekuwa na waandishi tusingekuwa na Biblia.
The first 5 books
Vitabu vitano vya kwanza katika Biblia
of the Bible were written by an author,
viliandikwa na mwandishi
and his name is Moses.
na jina lake ni Musa.
And that name Moses Moses was raised by Africans.
Na hilo jina Musa, na Musa alilelewa na Waafrika.
Alilelewa Africans.
Alilelewa na Waafrika.
Africans. Moses was trained by Africans.
Na Musa alifundishwa na Waafrika.
Yeah. And Namusa is not an English name.
Na Musa sio jina la Kiingereza, hapana.
It's an African name.
Ni jina la Kiafrika.
So an African has written the first 5 books.
Kwa hiyo Mwafrika ndiye aliyeandika vitabu vitano vya kwanza vya Biblia,
Because he was born in Egypt.
kwa sababu alizaliwa Misri.
And because I am born in South Africa, I have a passport that shows that I'm African.
Na kwa sababu nilizaliwa Afrika ya Kusini, nina hati ya kusafiria inayosema kwamba mimi ni Mwafrika.
And if Moses was to have a passport, he was going to be carrying an Egyptian passport, which is an African passport.
Yes.
Na kama Musa angekuwa anabeba hati ya kusafiria, angebeba hati ya kusafiria ya Misri.
So authors are very important.
Kwa hiyo waandishi ni wa muhimu sana.
God is an author.
Mungu ni mwandishi.
When he writes, he writes in eternity.
Anapoandika, anaandika katika umilele.
He does not review nor edit.
Hafanyi marekebisho wala kufuta au kuondoa maandiko.
Kuondoa maandiko.
Editing.
Yes.
Yes.
I'm enjoying this, Bishop.
Nafurahia hii baba.
Me too.
I believe people out there are really enjoying this because we're talking about our authors and we want to promote our authors. I have given Bishop Sylvester some magazines and booklets, and also on those magazines, you will also see that we have a competition.
No. Sure.
You know, Paul, let's pick up on the competition.
Yeah. Sure.
Yeah, but I had a bishop pronouncing your name Paulo, right?
Yes, that is Paul is English and Paulo is more of African, but
Is it Paulo?
Paulo.
some say it is Italian actually, it's not even African.
Yeah. But you pronounce it Paulo, right?
Paulo in Swahili.
Paulo. So I call you Paulo now.
Sure.
Paulo, we have a competition
Tuna mashindano
for authors.
kwa ajili ya waandishi.
This competition is going to start next year.
Haya mashindano yatakuja kuanza mwakani.
Ni shindano.
Shindano litaanza mwakani.
It's starting next year of authors, and the best author
Na atakayekuwa mwandishi mzuri kabisa, atakayeshinda,
will go home with 1 million rands.
ataondoka na randi milioni 1.
In the whole of Africa will be competing.
Na Afrika yote itakuwa kwenye hilo shindano, ikishindana.
Yes, yes. And we are coming back here
Tutarudi
to launch the authors platform, Alkebulan Authors Platform.
hapa kuanzisha jukwaa la waandishi la Alkebulan.
We'll be working with Bishop Sylvester
Tutakuwa tunafanya kazi na Askofu Sylvester.
to launch. We have already launched in South Africa.
Tumeshaanzisha kule Afrika Kusini,
We have launched in Ghana.
tumeshaanzisha Ghana,
We have launched in Malawi.
tumeshaanzisha Malawi,
The next launch is in Nigeria.
na kuanzisha tunayofuatia ni Nigeria,
The next one will be in Nairobi.
na inayofuatia itakuwa Nairobi,
And the following one will be here in Tanzania.
na itakayofuatia itakuwa ni hapa Tanzania.
But it looks like Bishop has just slotted in Tanzania before others.
Lakini inaonekana kama askofu ameshakatiza na kukaa mbele kabla ya wengine.
So we have two things to help authors.
Tuna vitu viwili vya kuwasaidia waandishi.
We promote them for free
Tutafanya promotion bure katika vituo vyetu vya television,
on our television stations, and we have a competition for them
na tutakuwa na shindano kwa ajili yao.
where we want to make and raise authors to be millionaires.
Tunataka kuwatengeneza wawe waandishi ambao ni mamilionea.
Imagine
Jaribu kufikiri
if next year an author, I'm saying this hypothetically,
mwakani, nasema kwa mfano,
yeah, an author from Tanzania becomes the winner.
Kwa mfano, mwandishi kutokea Tanzania anakuwa ndiye mshindi.
Because he wins before he sells his books.
Anashinda hata kabla hajauza vitabu vyake.
And the whole of Africa will want to know what is inside that book.
Afrika yote inataka kujua kuna nini ndani ya kile kitabu chake.
And then they will have friendly feelings towards the book.
Na watakuwa na hisia za urafiki kwa hicho kitabu chake.
And that's what we want.
Na hicho ndio tunachokihitaji.
So I'm saying to authors out there,
Kwa hiyo ninawaambia waandishi mlioko kule,
before I go,
kabla sijaondoka,
don't forget
msisahau
to record on your WhatsApp.
kurekodi katika WhatsApp zenu.
Record a video, send it by WhatsApp.
Rekodi video alafu uitume kwa njia ya WhatsApp.
It doesn't matter whether your book is in Swahili or any language.
Haijalishi kitabu chako kama iko kwenye Kiswahili au kwenye lugha iwayo yoyote ile.
We want all genders.
Tunataka zote.
And then you record not more than 3 minutes
Kwa hiyo rekodi video clip ambayo isiwe zaidi ya dakika 3.
talking about your book.
Ukiongelea kuhusu kitabu chako.
And you send it to this television station.
Alafu ukitume kwenye kituo cha TV hiki sasa hivi tunapoangalia.
And this television station will play it, promote it,
Na kituo hichi sasa hivi tunachoangalia. Na wao wataipromote hicho video.
and also send it to us.
Alafu wataichukua watatutumia sisi.
We will send it to Nigeria.
Na sisi tutaipeleka Nigeria.
We will send it to all the television stations that are members.
Na tutazipeleka kwa vituo vyote vya television ambao ni washiriki.
And I pray for Tanzania.
Na ninaiombea Tanzania.
I pray that God, I pronounce a blessing upon Tanzania.
Amen.
Ninatangaza baraka juu ya Tanzania.
That the Lord should bless Tanzania.
Kwamba Mungu aibariki Tanzania.
And bless our leaders.
Na abariki viongozi wake.
And bless everyone.
Na ambariki kila mmoja.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Please let me summarize very serious about the offer, about that competition.
Yes.
Let me explain very well to my viewers and listeners.
Yes.
Mtazamaji Wapo TV na unayesikia kupitia Wapo Radio, ametangaza shindano la waandishi wa vitabu ambalo mshindi wa kwanza atapata randi milioni 1. Sasa kwa conversion ya randi kuja kwenye shilingi, randi moja ni sawasawa na shilingi 136 nukta something, nukta fulani, tuseme 136. Kwa hiyo randi milioni 1 ni sawasawa na milioni 136. Narudia tena. Narudia tena. Mwandishi wa kitabu andika, toa taarifa, klipu ya dakika 3 ya kitabu chako ambacho unaona ni kitabu kilicho bora, ukikielezea hicho, ukikituma kwa WhatsApp, sisi tutakitangaza bure hicho kitabu. Kwa hiyo kitaanza kutangazwa. Lakini ukifika wakati wa hilo shindano mwakani ambalo litatangazwa, maana yake kitabu chako au vitabu vyako vitaingia katika hilo shindano katika Afrika. Vituo vyote vya television ambavyo viko chini ya taasisi yake, ambacho na Wapo TV nayo imeingia tayari, tumo Wapo TV iko ndani ya Alkebulan.
Alkebulan.
Alkebulan, tumo ndani tayari. Sasa maana yake tutakapokuwa tunavionyesha hapa vitakuwa vinaonekana pia kwenye mtandao wake. Shindano hilo likianza, mwandishi wa kitabu chako litaingia, hicho kitabu chako kitaingia kwenye hilo shindano.
Atakayeshinda na mimi nitaingia kwenye mashindano.
He said he's going to get into that competition himself.
In the competition.
Yeah.
I like what you just said. Also, we have a website of the Alkebulan Authors Platform. Is www.alkebulanauthorsplatform.co.za. So we will write them when we repeat this program, we'll write them on the screen, but it's www.alkebulanauthorsplatform.co.za. So there's more information on that website.
Kwenye hiyo tovuti aliyoisema ndio kuna taarifa zaidi kuhusu hilo shindano na taarifa zingine zifananazo na hizo.
Milioni 136. Alafu uendelee kuwa maskini wakati wa kutoka kwenye maskini kwa waandishi Tanzania umefika. Naomba mtoe ushirikiano baada ya mgeni wetu kuwa ameondoka, maana yake mawasiliano sasa yameanza, na jukwaa hili litahusika pamoja na vyombo vingine vya habari vilivyoko hapa nchini. Tuna Clouds, tuna Wasafi, manake huyu hana ubaguzi wa aina ya vyombo anavyotaka viingie katika mtandao wake. Vyombo vyote vya habari, television zilizoko hapa Tanzania, Upendo Television, Tumaini Television, wote, ATN Television, wote tukiingia kwenye mtandao wake, maana yake tunapanua kutazamika na kuonekana kutoka tu kwenye Tanzania tunakwenda Afrika nzima kupitia mtandao wake. Nashukuru Mungu kwamba ameeleza kitu ambacho kinaonyesha maana ya kuwepo kwake hapa. Sasa nitakwenda kumuuliza pia aeleze habari za bara la Afrika, nafasi ya bara la Afrika katika dunia. My dear friend, I was explaining about the offer.
Yes.
It is 136 million Tanzanian shillings for the winner.
Okay.
Now that one is a dream.
It's a dream, yes.
It's a dream.
And that is going to help happen. And I must thank Brand SA. It's also a government organization in South Africa.
Ningependa kuwashukuru Brand SA, taasisi huko Afrika Kusini ina support hili jambo.
Brand SA is supporting this initiative. Yeah. Yes. Yes, when it comes to the winners and everything, they are supporting us, Brand SA. And Brand SA, may the Lord bless you.
Mungu awabariki sana Brand SA ambao wanaendelea kulisapoti jambo hili.
Yes.
Now tell us about the position of Africa in the world as far as the gospel is concerned, and economically as well, with the natural resources that are in Africa. What is the position of Africa in the world now, as far as the way you perceive it?
Yeah. Bishop Sylvester, that's a very good question.
Askofu Sylvester, hilo ni swali zuri sana.
You are the first person to ask me this question.
Wewe ni mtu wa kwanza kuniuliza swali hili.
But I'll start by saying,
Ningependa kuanza kusema kwa kusema,
if you look at Isaiah 19:19,
ukiangalia Isaya sura ya 19 mstari wa 19
it talks about the altar of God
inaongelea kuhusu madhabahu za Mungu
that in the middle, in the center of Africa.
katikati ya Afrika,
And this is prophecy that has not yet come, is not yet fulfilled.
na huu ni unabii ambao bado haujatimia.
God says in this word, in Isaiah 19, he says he's going to put his altar in the center of Africa and the borders thereof.
Biblia inasema kwamba Mungu atakwenda kuweka madhabahu katikati ya Afrika.
He is not talking about America. He's not saying he'll put his altar in America.
Hakusema anaiweka madhabahu yake Marekani,
And he didn't say he'll put his altar in China or any other country beside or continent beside this continent.
na hakusema China au bara lingine lolote zaidi ya hili bara letu la Afrika.
This is the continent that has housed Jesus.
Hili ndiyo bara ambalo lilimbeba Yesu.
When they wanted to kill baby Jesus,
Walipotaka kumuua Yesu,
Africa said, "Come, let me house you."
na Afrika ikasema njoo nitakutunza.
When Jesus could not carry the cross from the gates of Jerusalem to Golgotha,
Yesu aliposhindwa kubeba msalaba kwenda pale Golgotha,
Africa came and said, "Let me carry the cross for you."
Mwafrika alikuja akasema acha nikusaidie kuubeba huu msalaba.
Simon from Cyrene.
Simoni Mkirene.
This is the continent that God has blessed.
Hili ni bara ambalo Mungu amelibariki.
It was called in many names, and
Liliitwa kwa majina mengi.
the company of people used to call it the dark continent.
Kuna watu walikuwa wanaliita ni bara la giza,
But this is the continent that carries light.
lakini hili ndilo bara linalobeba nuru.
And my belief is that Africa is going to flourish.
Na naamini kwamba Afrika inakwenda kufanikiwa sana, na tayari limekwisha anza kufanikiwa sana.
And it has already begun to flourish. The kind of food that we have,
Chakula tulicho nacho
other continents do not have what we have.
mabara mengine hayana tulicho nacho.
And we are a people that loves God.
Na sisi ni watu tunaompenda Mungu,
And when we accept Jesus, we accept Jesus in a very serious way.
na tunapompokea Yesu tunampokea Yesu kwa kumaanisha,
And when we worship,
na tunapoabudu
we are able to drive the devil and his mother-in-law to carry his suitcases out of this continent.
tunamwabudu Mungu mpaka tunamuondoa shetani na mama mkwe wake pamoja na masanduku yake yote.
And when we begin to dance, and the rhythm that God has put on the inside of us,
Na tunapoanza kucheza na nyimbo alizoweka Mungu ndani yetu,
we have an amazing rhythm.
tuna nyimbo nzuri sana.
Now, you look at Lucifer, the Bible talks in the book of Ezekiel, it talks about Lucifer with the pipes of music.
Na ukiangalia katika kitabu cha Isaya, Biblia inasema Lucifer alikuwa na vinanda ndani ya mwili wake.
Human beings have digital pipes, not analog pipes like this.
Wanadamu wana nani za kidijitali.
And we, all of us as human beings, as humanity, we have the image of God.
Sisi wanadamu wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
It is a dispensation and a season where these other countries will want to come and trade more with us, and we are going to do a lot of exports.
Ni kipindi cha neema ambapo mataifa mengine yanaweza yakaja na tukafanya nao biashara,
And our design engineers are going to rise.
na vitu vyetu tulivyovihandisi vitakuja kunyanyuka.
We will also join people like NASA will also start to invent things that are very sophisticated.
Na sisi kama ilivyokuwa NASA tutaanza kutengeneza vitu ambavyo ni vya ajabu sana,
Because the technology that you are talking about and everybody's talking about, it comes from Africa.
kwa sababu teknolojia inayoongelewa imetokea Afrika.
If you look at the pyramids in Egypt,
Ukiangalia mapiramidi yaliyojengwa Misri,
and there was a stone cap on top of the big pyramids
na kulikuwa kuna mfuniko juu ya piramidi.
where we were able to assimilate currents from the sun.
Tuliweza kuwa tunachukua nguvu kutoka katika jua.
This is the season, and this is an appointed time for Africa
Huu ndio wakati sahihi, majira na wakati sahihi kwa bara la Afrika
to go out there first and propagate the real gospel.
kwenda kule na kuweka injili iliyo sahihi.
And I believe that God is going to bless other countries through this continent.
Na ninaamini kwamba Mungu anaenda kubariki mataifa mengine kwa kupitia bara hili la Afrika.
I have answered you, Bishop.
Nimekujibu swali lako Baba Askofu.
Thank you very much for the answer. And I think other nations have been already been blessed from African natural resources.
Yes, already.
Already have been blessed, have been reached because of our natural resources.
A lot. Yes, yes, yes,
It is time for Africa now to show in reality
yes, yes, in reality, yeah.
the wealth that we have to promote Africans so that we can also shine in the real meaning of being the light from Africa to the world.
Yes, yes,
You mentioned about in the Bible, there is a prophecy about Africa that has not been fulfilled. Can you please explain about that?
yeah, yes. Well, there are so many prophecies in the Bible.
Kuna nabii nyingi katika Biblia.
God is a prophet.
Mungu ni nabii.
In the Garden of Eden,
Katika bustani ya Eden
which I believe it was in Alkebulan,
ambayo naamini ilikuwa kule Alkebulan.
when you study the rivers
Unapoangalia ile mito
and you can see the Northeast Africa, the Middle East,
unaweza kuona mashariki ya kati na kaskazini ambayo ilikuwa ni sehemu ya Afrika.
which was part of Africa. So I believe that when God was forming man,
Naamini wakati Mungu anamuumba mwanadamu
he used the soil of Alkebulan, which is Africa.
alitumia udongo kutoka Alkebulan ambao ulikuwa ni kutoka Afrika.
This is according to the research, but I will not go deeper. I will come to the prophecy. Yes.
Hiyo ni kutokana na tafiti zilizofanyika, lakini sitaenda huko, naenda kwenye unabii.
But the first prophecy came out from the garden,
Lakini na unabii wa kwanza ulitoka katika bustani ya Eden.
because you're asking me about prophecies.
Yes.
Kwa sababu unaniuliza kuhusu unabii.
God said the seed of the woman will bruise the head of the serpent.
Biblia inasema kwamba
Mbegu, uzao wa mwanamke.
mbegu, uzao wa mwanamke utamkanyaga nyoka.
Adam and Eve were created to live forever,
Adam na Hawa waliumbwa waishi milele,
but they were given free will.
lakini walipewa maamuzi.
But when they fell, God gave them a prophecy
Lakini waliposhindwa, Mungu akawapa unabii
that the second Adam will come
kwamba Adamu wa pili atakuja na atakuja kukikanyaga kichwa cha nyoka.
and bruise the head of the serpent. So that was prophecy. So prophecy is about things that have happened and the things that are still going to happen.
Kwa unabii ni vitu vinavyotokea na vitakavyokuja kutokea.
Why prophecy? Prophecy does not come from the mind of man.
Unabii hautoki katika ufahamu wa mwanadamu.
Jesus said to his disciple, who do you say that I am?
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mnafikiri mimi ni nani? Nyinyi mnasema mimi ni nani?
And they say, some say you are Jeremiah, John the Baptist, Elijah,
Wengine wakasema labda ni Yeremia, Elia au Yohana Mbatizaji
Elijah, prophet, and the prophet.
au nabii.
And then, but he says, who do you say that I am?
Na akasema nyinyi mnafikiri, mnasema mimi ni nani?
He wanted them to prophesy.
Alikuwa anataka watoe unabii.
He had trained them for 3.5 years, but he wanted prophecy from them.
Aliwafundisha kwa miaka 3.5, lakini akawa anataka watoe unabii.
And they failed.
Lakini
They failed to prophesy until God deposited information on the inside of the receptacle system of Peter.
wakashindwa kutoa unabii mpaka Mungu alipoweka taarifa ndani ya Petro.
Peter said, you are the Christ.
Petro akasema wewe ni Kristo.
And Jesus said, flesh and blood.
Na Yesu akasema damu na nyama.
Flesh and blood does not know that.
Damu na nyama havikutambua hilo.
So prophecy does not come from the mind.
Unabii hautoki kwenye ufahamu wa mwanadamu.
The mind cannot form prophecy, and blood also can't form prophecy.
Ufahamu na damu haviwezi vikatengeneza unabii.
It only comes from God.
Inatoka kwa Mungu pekee.
So the one in Isaiah 19:19,
Na huo unabii wa Isaya sura ya 19 mstari wa 19
it was coming from on high, sent to Isaiah.
ulitoka juu, uliletewa Isaya.
Isaiah is talking about this prophecy, but that time of Isaiah, Africa was known as Egypt.
Isaya anaongelewa kuhusu huu nabii, lakini Afrika ilikuwa inatambulika kama Egypt, Misri.
It's because Africa has been called in different names.
Afrika ilikuwa imekuwa ikiitwa majina tofauti tofauti.
There was a time when it was called Cush,
Kuna wakati ilikuwa inaitwa Kush, Ethiopia.
Ethiopia. And there was a time when it was called Egypt and Cush.
Kuna wakati ilikuwa inaitwa Misri na Kush.
And now there was a time when it was called Alkebulan.
Na kuna wakati ilikuwa inaitwa Alkebulan.
Now, Isaiah, in the time of Isaiah, Isaiah knows Egypt. He knows Africa, the whole Africa to be Egypt.
Na Isaya wakati anaongelea hili alikuwa anatambua bara la Afrika kama linaitwa Misri, lote bara la Afrika.
So the mind of Isaiah has to process what he receives from on high according to what he knows.
Ufahamu wa Isaya ulikuwa unapitisha zile taarifa kufuatana na taarifa alizokuwa akizijua.
Isaiah at that time did not know the name Africa. It has never been used in his time.
Isaya alikuwa hajui neno Afrika, lilikuwa halitambuliki katika nyakati zile.
Now God said, in the middle, in the center of Egypt,
Na Biblia inasema kwamba katikati ya Misri,
I am going to put my altar.
hapo ndipo nitakapoweka madhabahu yangu.
And what is the altar for?
Na madhabahu ni nini?
Altar is for worship.
Madhabahu ni kwa ajili ya kuabudu.
Altar brings the presence of God.
Madhabahu inaleta uwepo wa Mungu.
Altar is one of the paraphernalia of God. It's one of the parts of things of God.
Madhabahu na kuabudu ni mojawapo ya kama paraphernalia, ni kama drugs.
Belonging, belongs, yeah. You go ahead.
Ni kama yani
So,
Yaani ndio moyo wa Mungu.
ndio moyo wa Mungu.
Yes.
yeah. So this is one thing that blows my mind.
Na hichi ndicho kitu ambacho kinashangaza ufahamu wangu.
When I look at Isaiah 19:19,
Isaya sura ya 19 mstari wa 19.
that God is talking about the altar in Africa.
Mungu anaongelea kuhusu madhabahu kuwa katika bara la Afrika.
And if the altar is going to be in the middle of Africa,
Na kama madhabahu inakuja kukaa katikati ya bara la Afrika,
surely these other countries will come and converge with us in Africa in order to worship God.
kwa hiyo mataifa mengine yatakuja hapa barani Afrika ili yamwabudu Mungu.
And there's going to be a time when we worship God in truth and in spirit.
Na kuna muda utakuja kwamba tutamwabudu Mungu katika kweli, roho na kweli.
And that is what God is looking for.
Na hicho ndicho Mungu anachotafuta.
That prophecy is not fulfilled, Bishop.
Huo unabii bado haujatimia.
If that prophecy was fulfilled,
Kama huo unabii ungekuwa umetimia,
we would know.
Okay.
tungekuwa tunajua.
I thank you.
Wow. Mtazamaji WAPO TV na msikilizaji WAPO Radio, anasema hivi mgeni wetu, bara la Afrika kuna unabii umeandikwa katika Isaya sura 19 mstari wa 19, na usoma huu unabii. Anasema katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana. Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana. Mwisho wa kunukuu. Ametafsiri Misri inayotajwa hapa wakati Isaya anatoa unabii huo, Afrika ilikuwa inatambulika kwa jina la Misri, na anasema unabii huu haujatimia bado. Kwa hiyo kuna wakati bara la Afrika madhabahu ya Bwana itafumuka. Kwa tafsiri yake anasema ni ile nguvu ya kuabudu Mungu katika roho na kweli, ambapo mataifa mengine yote yatakuja kushuhudia ibada hiyo katikati ya bara la Afrika. Huo ndio ujumbe kutoka kwa mgeni wetu Dr. Victor Phume, Afrika Kusini. Kesho tutakuwa naye BCC Mbezi Beach kwenye ibada kuanzia saa 5 na tutakuwa naye mpaka mwisho wa ibada. I was explaining a little bit about what you just said, what is Africa and what is the center of Africa, as you mentioned.
Yes.
Now I think they know.
No, yes.
Can you please repeat tomorrow? What do you think, or what are you inviting the people to attend our services tomorrow, to listen to you? What do you have? Of course, you don't have to mention exactly or everything, but I have already told them that what they have heard from you is more than enough for them to come tomorrow.
Yes. Yes. Yes.
But they better hear from you direct.
Yes. When I'm inviting you tomorrow to come
Ninakualika kuja kesho
so that you can come and receive
ili uje kupokea
the word from on high,
neno kutoka juu,
the word that will edify you.
neno ambalo litakujenga
The word of God will pilot you
na neno ambalo litakuongoza
to heights of victory,
kwenye ushindi,
to heights of power,
kwenye nguvu,
and you will have more revelation of the word,
na utapata ufunuo zaidi
and you'll have more knowledge of what I'll be talking about.
na utakuwa na ufahamu ya nini ninachokiongea.
And when you go home, you'll be edified and empowered
Na utakapokwenda nyumbani utajijengwa,
by the revelation that God is going to inculcate and ingest on the inside of you.
lakini ufunuo ambao itakwenda kuingiza ndani yako.
And I thank you.
Na
I thank you in advance for coming.
ninawashukuru kwa kutangulia, natangulia kwa shukuru kwa kuja kesho.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
Asante.
Thank you very much, Dr. Victor, man of God, for this interview. And I'm inviting you once again tomorrow in our Sunday service for the message that you have for the people, for the viewers, for the listeners of WAPO Radio. And hoping that tomorrow also we'll be having an interview in the middle of the service before even you start preaching, so that those who have not been with us, they may connect with us tomorrow.
Yes.
Thank you very much. Mtazamaji wa Wapo TV na wewe unasikia kupita Wapo Radio, tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Ni saa 6 tayari na tunakuaga tukisema asante. Usiache tafadhali kuungana na sisi kesho saa 5 BCIC Mbezi Beach kupitia Wapo TV mlioko mbali na Wapo Radio mlioko mbali, lakini mlioko Dar es Salaam, njoo kwa miguu yako, sababu pia kutakuwa na maombezi baada ya ujumbe huu. Asanteni sana, Mungu awabariki.